Taarifa za awali nilizopewa katika ofisi yangu kwamba ukusanyaji wa mapato katika jiji la Mbeya unakwenda vizuri. Katika maelekezo tunayopewa wakati wa kuanza kazi, hilo ni namba moja. Tushirikiane na ninyi katika ukusanyaji wa mapato. Sasa ukikuta jiji hili tayari wameshafikia zaidi ya asilimia 51 na mwezi tulionao, na tunafahamu sasa kwamba miezi hii mitatu ndio kipindi cha mapato katika halmashauri ya jiji la Mbeya. Basi naomba nitumie fursa hii kuwapongeza kwa kazi nzuri mliyofanya na nikuwaomba tuongeze nguvu zaidi ili tuweze kuvuka viwango tulivyojiwekea. La pili, yapo maelekezo mbalimbali ambayo nilipewa wakati tunaapishwa, na nadhani hakuna muda mwingine, ndio sasa kazi imeanza. Kwa hiyo yako maeneo kama matatu ambayo ningependa kuweka tu msisitizo, maana ni shughuli ambazo mmekuwa mkizifanya kila siku. Jambo la kwanza ni utekelezaji wa miradi. Jiji la Mbeya iko miradi ya kimkakati, ni kuomba tu sasa tushirikiane, nami nimeongezeka, tuje tuongeze ushirikiano, tuongeze nguvu, tuongeze kasi, miradi ile ilete tija ambayo tunahitaji ila kwa wakati. Kwa hiyo kwa jiji la Mbeya nitaomba tuvute sosi kidogo ili tukimbize miradi yetu katika spidi na katika deadline tuliyojiwekea. La pili, Mheshimiwa Mstahiki Meya na waheshimiwa madiwani katika baraza hili, ni swala la utunzaji wa mazingira. Yapo maelekezo kutoka kwa makamu wa rais kwamba tutunze vyanzo vyetu hasa vya maji, na yapo maelekezo ambayo yanahitaji utekelezaji wetu na ushirikiano wa karibu sana na waheshimiwa madiwani hasa kwenye maeneo yao ambayo vyanzo vya maji vipo. Basi tuelekeze nguvu zetu kule, tuweke mikakati yetu vizuri na tuitekeleze kuhakikisha mazingira yanatunzwa na vyanzo vya maji vinakuwa viko salama muda wote. Mabadiliko ya hali ya hewa ni jambo ambalo halipingiki, lazima tuweke mikakati yetu na tuitekeleze. Jambo la tatu, Mheshimiwa Mstahiki Meya, ni usafi wa jiji letu. Hili nadhani limekuwa ni ajenda yenu ya muda mrefu, na niwaombe sasa, moja ya maelekezo nilionayo ni pamoja na kushirikiana na ninyi kwa karibu sana, tuhakikishe tunatatua hili tatizo la jiji letu liendelee kuwa safi kama majiji mengine. Kweli huko? Niwaombe waheshimiwa madiwani na nikuombe mstahiki meya na baraza lako hapa tuweke nguvu za makusudi. Na la mwisho, Mheshimiwa Meya, Mheshimiwa Mstahiki Meya na baraza lako hili, niombe ushirikiano wenu.